Siku moja baada ya muungano wa NASA kuanza kampeni wanayoitaja kama ya kushinikiza kufurushwa kwa baadhi ya maafisa wa IEBC, Raila sasa anasema kuwa hatashiriki kwenye mkutano wa Jumatano ambao ulikuwa umepangiwa kuwaleta pamoja maafisa wa IEBC na wagombea wa urais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, sio tu kuzungumzia mikakati ya uchaguzi bali pia uwezekano wa tarehe nyingine baada ya kampuni ya Otimofo inayotizamiwa kuweka tayari mitambo na vifaa 45,000 vya kuwatambulisha wapiga kura na kusambaza matokeo ya uchaguzi, kusema kuwa ingehitaji muda wa kufanya hivyo.
Our irreducible minimum conditions. They have not responded to our letter. Therefore, there is no basis for negotiations between us and them. We asked them to respond to our letter,
Raila akisema kuwa IEBC inaonekana kupuuza marekebisho yanayopendekezwa na NASA na ambayo NASA inataja kama ambayo ndio pekee itawezesha uchaguzi wa haki, ikiwa ni pamoja na kampuni ya Al Ghurair kutochapisha karatasi za kupigia kura, kuchunguzwa kwa mitambo ya IEBC, kuondolewa kwa baadhi ya maafisa wa IEBC na uwazi kwenye shughuli nzima ya kuwasilisha matokeo ya uchaguzi. Raila sasa akisema kuwa kampuni hiyo ya Kifaransa Otimofo isihusishwe kwenye mitambo ya kuwatambua wapiga kura na kuwasilisha matokeo.
as we don't want as Safran Morpho to provide the services. We want them out. So the excuse that they're even asking for is very wrong. As we want Safran Morpho, we wanted them out yesterday, because they're the ones who colluded with the IEBC to rig these elections.
Safran or OT Morpho should pack and leave. We will not allow it to provide IT services for our elections, whether on 17th or on 26th. Morpho is a partner in crime with Jubilee.
Viongozi wa NASA wakitaka shoka pia liwaangukie wanaowataja kama washirika wa kampuni hiyo humu nchini na ambao wanahusishwa na uchapishaji wa karatasi gushi za kupigia na kujumlisha kura.
We are on the trail of the local owners of Safran and the firms that printed fake result declaration forms and ballot papers along Mombasa Road.
NASA ikizidi kukaza kamba kuhusu matakwa yao siku 29 kabla ya marudio ya uchaguzi wa urais.
The lot that conducted the last elections must watch the next ones from their prison cells, not from the IEBC offices.
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.